Tunakwenda kwenye uchaguzi. Mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan, nyinyi wote ni mashahidi juu ya kazi kubwa na nzuri aliyoifanya kwenye nchi yetu. Kwa hiyo alipopokea kijiti, iko miradi walioianza pamoja mikubwa ya kihistoria. Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia hakuwa kama viongozi wengine wa Kiafrika. Huwa bara la Afrika huko anaweza kuingia mtu anafunika yale yote mazuri aliyoyaanzisha mtangulizi wake, akaanza na mapya ya kwake. Na hii sio huku juu tu, hata ukienda huko kwenye vijiji, kwenye udiwani, yani wewe ukitoka leo ukasema na mimi sigombei tena, kama ulianzisha jambo zuri, anaingia mtu mwingine pale, mwenyekiti wa kijiji anasema bwana, haya ni mazuri, lakini nikiyaendeleza atakuwa nampa sifa yule aliyetoka. Anaanza ya kwake. Uongo? Uongo huko? Unaona binadamu sisi mambo ya ajabu sana, lakini ni binadamu wote. Au shamba mtanange kweli kweli, mimi nataka, mimi nakaa zangu Dar es Salaam, mimi niko, tugawane. Sasa baba na mama wamekaa na hilo shamba miaka yote, wanalima wanani, lakini wameondoka tu, vurugu imeanza. Lakini Dr. Samia tangu ameingia, miradi yote yote, kuanzia bwawa la Mwalimu Nyerere, chuma cha umeme kile sasa hivi kimeanza Dar es Salaam mpaka Dodoma. Na wakati Dr. Magufuli anafariki alikuwa kaweka jiwe la msingi Mwanza kuja hivi, alikuwa amesaini mkataba, na hapa ilikuwa imefika sijui Singida, bado haijakamilika. Mama anakamilisha mpaka Mwanza, na kufika Tabora anasema tunakwenda mpaka Kigoma, na kutoka Kigoma treni ya umeme inakwenda mpaka Burundi, na kutoka Burundi anaipeleka mpaka Kongo. Mizigo ya bandarini inachukuliwa inapelekwa Kongo, Burundi, Uganda. Tunapata mapato ya kujenga zahanati, ya kujenga vituo vya afya, kujenga barabara. Kwa hiyo Rais Samia hakuwa mbinafsi. Angeweza kusema kwamba miradi hii hapa ilipofika, hii treni ya umeme iishie hapa hapa Dodoma, makao makuu inatosha, ngoja nianze na ya kwangu. Akasema hapana, nitatafuta fedha usiku na mchana, miradi ikamilike. Leo umeme mnaona unawaka ni umeme wa kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Kale kamgao mgao kale kalitaka kusumbua sumbua kidogo kale, kwa sababu walikuwa bado kule wanakamilisha kamilisha. Walipokamilisha tu umeme ukaanza kutiririka kwenye gridi ya taifa. Sio kazi ndogo. Na bwawa lile alilikuta asilimia 34. Leo liko asilimia 99.999. Trilioni 7 ameweka pale. Ukienda sijui daraja kule Mwanza kulikuwa kuna daraja watu wanadondoka na mafena vivuko pale Kigongo Busisi, anamaliza. Hospitali za wilaya zilizojengwa wakati ule zote zimepelekewa mashine, zimepelekewa wataalamu, zimepelekewa fedha. Ambulance zinatandazwa nchi nzima. Hata hapa mmepata ambulance mpya, uongo? Hamjapata hapa ambulance? Nchi nzima, kila halmashauri. Mashule mapya ya watoto wa kike kila mkoa, shule mpya. Kila sehemu ndani ya Tanzania maendeleo haya yamefanyika. Ukienda kwenye elimu, amejenga madarasa karibuni 20,000 na zaidi nchi nzima. Tumpe nini Dr. Samia? Tumpe nini? Tumpe nini? Mitano. Anayesema rais wetu huyu hajafanya kitu, muongo, hajui, yuko kwenye dunia iliyopitwa na wakati. Hapa nilikuwa naletewa tu madude yaliyoletwa hapa Makete. Barabara za lami Makete Njombe, bilioni 200 zimemiminwa hapa kwenye barabara hii. Zile unaweza ukazipanga hapa mjini kote tukawa tunatembea juu ya hela. Ujenzi na ukarabati wa hospitali ya wilaya bilioni 1. Vituo vya afya 6 bilioni 2. Madarasa ya shule za msingi 258 bilioni 6.4. Miradi ya maji Makete bilioni 4.
Upanuzi wa shule ya sekondari kidato cha 5 cha 6 bilioni 3. Kilimo cha ngano ruzuku kutoka serikalini bilioni 1.8. Ujenzi wa ofisi ya halmashauri, mkurugenzi huyo alikuwa anajibanza banza huko ana ofisi, bilioni 2.6. Ujenzi wa zahanati mpya 9 Makete milioni 500. Niendelee. Kazi imefanyika katika kipindi cha miaka 3 kubwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwasimulia wananchi na wana CCM wenzetu kazi hizi nzuri zilizofanywa na serikali ya CCM.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.